Mwezi wa Oktoba mwaka huu 2025 nchi yetu itaingia katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Nataka kuwaomba wote mlioko hapa ndani na hasa wale ambao mko tayari kushiriki kwenye uchaguzi huo, si tu kwa kupiga kura ama kuhudhuria mikutano, bali kujitokeza na kugombea nafasi hizo. Ikiwa unaona kuna mahali fulani tunahitaji kufanya vizuri na mahali fulani hapaendi vizuri, basi usimwachie mtu mwingine. Ingia, omba nafasi, gombea, uchaguliwe, ufanye hiyo kazi. Lakini waombe, uchaguzi huu ni tukio la mara moja. Imekuwa kawaida mahali pengi katika nchi za Afrika, uchaguzi limekuwa daraja la watu kuwagawanya na kuwafanya wagombane na kuacha umoja wao. Kamwe sisi tulio wa Tanzania, uchaguzi huu uwe daraja tu la kutafuta viongozi na kutufanya kuwa wamoja na kusimamia demokrasia kwenye nchi yetu. Tusigawanyike kwa misingi ya aina yoyote ya madhehebu yetu, dini zetu, makabila yetu, mahali tunakotoka na kadhalika. Tubaki kuwa Watanzania wamoja wenye nia ya kuendeleza nchi yetu na kuifanya kuwa ya amani. Amesema vizuri Baba Askofu kuwa amani ikitoweka, ibada njema kama hii huwezi kuipata. Ninaamini Watanzania tutaendelea kuilinda amani yetu kwa gharama kubwa tulionayo. Naomba tuendelee kuliombea taifa letu liwe na uchaguzi wa amani, umoja, upendo na kuzingatia misingi ya haki na uwajibikaji kwa kila mmoja. Naomba muendelee kuhubiri neno la Mungu kwa kutimiza matendo mema. Watu wakimjua Mungu, wakamuogopa Mungu, maovu yatakwenda mbali nao. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ninaamini tukimjua Mungu kama Watanzania, mema yatatufata sisi sote. Na sisi kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu, tutaendelea kuwasikiliza kila aina ya sauti kwenye nchi yetu ili tujenge taifa lenye kustahimiliana, taifa lenye maendeleo kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
Nchi yetu mahali imefika, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na serikali yetu inahitaji maombi sana kweli. Mimi nimeangalia watu wanaimba, wanaimba, watu wakiimba kitu sana ujue ni hitaji. Ukisikia wanaisema sana ujue ni hitaji. Baba, hata we baba ukiona mkeo anapika anaimba wimbo wa wana wa Israeli, fikiria kweli. Na mimi napenda ule wimbo wa wana Israeli, makongoro hawajaja huku, waliniimbia leo, nimefurahi kweli. Wana Israeli waimbie kule mbali, lakini ukisikia wanaimba jikoni, baba fikiria moto umewasha kupita kiasi. Wapendwa, uasi wa sheria na dhambi. Dhambi ni uasi tu, uasi wote ni dhambi. Asubuhi niliwauliza na ninyi nitawaulizeni, na acha tu waziri mkuu asije akaniangalia vibaya, lakini nasema kweli. Niwaulize ninyi wengine, huyu ni mgeni rasmi leo, kesho nitamuuliza. Kukata hapa, acha hawa, hawa ni wakubwa. Mnapenda dhambi? Wachungaji hampendi dhambi? Na wale kule hapa mbele ukiacha waziri mkuu. Tumesema tunamsamehe ni naibu waziri mkuu, mgeni rasmi. Tunapenda dhambi? Unajua ninyi ni waongo. Ukweli? Kwa sababu dhambi mimi nazipenda, ila Yesu hataki. Kwa ajili yake ninaacha. Ninyi wamama mlioolewa mnapenda kurudi nyumbani saa 12 isikukute nje. Mnaipenda. Mnarudi kwa sababu mume hapendi uwe nje, ana wivu, mchanganyo na hasira. Si ndio? Dhambi ni uasi, ni kuasi njia sahihi na kuingilia isiyofaa. Katika nchi yetu tunahitaji maombi mengi sana, na kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa ajili ya muda wangu, dhambi huleta aibu kwa watu wowote. Dhambi ni fedheha, na kwa ninyi Wakristo wote nchi hii, tunaposema ninyi viongozi wa serikali, ujue ni nani? Wale wale ni Wakristo kanisani, wale wale ni waumini msikitini, wale wale ndio tuko nao msikitini, wanaenda kule, wanakuja makanisani, ni wazee wa kanisa.
Sasa ukiwatukana unajitukana. Hapa tunapaswa kutafuta dawa. Tunaumwa. Hamsikii vinywa vya watu wetu, kila mtu nenda kwenye magurupu, kichwa itakuuma kabla ya saa 6 usiku, na wala sio usingizi, na wala hujatenda dhambi siku hiyo, kwa neema ya Mungu haijatokea njia yako. Sasa sisi tunapaswa kujilinda. Mojawapo ni maombi katika kila kusanyiko. Ombeeni nchi, fungeni kwa ajili yake, mipaka yake iombewe, jumuiya za kimataifa ziombewe. Kule Arusha, naibu waziri mkuu, mimi nilisema hivi na narudia hapa na naisema kwa unyenyekevu. Naogopa baadhi ya lugha kama kusema watu wasiojulikana. Hapana asiyejulikana, wanajulikana. Hawajulikani na sisi. Na inawezekana hawajulikani na watu wa usalama, lakini wanajulikana na wazazi wao, hata majina wanajua. Wanajulikana na waliowatuma, hata sababu wanajua. Na mimi niwaambie wakubwa wetu kule Arusha, ninaogopa tunakoelekea nchi hii. Kila tendo baya saa hizi ikitokea ni vyombo vya usalama. Je, magaidi na wahalifu wakifanya tendo hilo, si tutauana? Si tutapoteza muda tunanyosheana vidole? Tanzania hatuna nchi nyingine. Nimekaa pale na tafakari maaskofu wangu. Ibada nzuri kama hii, nchi ikivurugika tutaipataje?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.